Januari 13 mwaka huu, mwimbaji wa muziki wa nchini Senegal Akon alisaini mkataba wa aina yake wa kujenga jiji lake mwenyewe litakaloitwa Akon City. Jiji la Akon litajengwa kwenye eneo la ekari 2,000 ambalo ni zawadi aliyopewa na Rais wa Senegal Macky Sall. Jiji hilo la Akon litajengwa karibu kabisa na mji mkuu wa Senegal, Dakar, na itachukua nusu saa tu kutoka katika jiji hilo kwenda katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dakar. Kwenye jiji hilo hakutakuwa na matumizi ya fedha za kawaida kama vile dola au pound, bali itatumika sarafu ya kidigitali, yani cryptocurrency, itakayoitwa Akoin. Na sasa Jumatatu hii Akon ametangaza kampuni iliyoshinda tenda ya ujenzi wa jiji hilo. Ni kampuni ya KE International ya nchini Marekani. Tenda hiyo ina thamani ya dola bilioni 6 ambazo ni takriban shilingi trilioni 13.7. Tayari kampuni hiyo imeshapata dola bilioni 4 za kwanza kutoka kwa wawekezaji mbalimbali kuanza awamu ya kwanza ya ujenzi huo. Kampuni ya Bakri and Associates Development Consultants ya Dubai itahusika kwenye ubunifu wa majengo kwa usimamizi wa KE International. KE International inafahamika kwa kuhusika kwenye ujenzi unaogharimu dola bilioni 2 wa Mwale Medical and Technology City MMTC, jiji la kijani lililopo Kenya ambalo ujenzi wake ulianza mwaka 2014 na utamalizika Disemba mwaka huu. MMTC ambalo limekamilika kwa asilimia 85 lilianzishwa na mjasiriamali wa Kenya aishie Marekani Julius Mwale. Awamu ya kwanza ya ujenzi wa Akon City inatarajiwa kumalizika hadi mwisho wa mwaka 2023, na katika kipindi hicho patajengwa barabara, kampasi ya hospitali ya Hamptons, mall ya Hamptons, makazi ya watu, hoteli, kituo cha polisi, shule na plant ya umeme wa jua. Awamu ya pili itaanza mwaka 2024 hadi 2029, na hapo ndipo shughuli zote za uchumi zitatumia sarafu ya kidigitali ya Akoin. Hadi inakamilika, Akon City itakuwa na sehemu za starehe na michezo, yani parks, vyuo, shule, uwanja wa mpira, hoteli za kifahari na eneo la viwanda.